Ogopa sana mtu mkimya, muogope sana mtu mpole. Watu wanaposema kimya kingi kina mshindo wanamaanisha. Ukitazama ile face off, yule Mfilipino alikuwa mpole, katekenywa ngumi zile za utani utani, anamwangalia tu, kamvua kofia, anamwangalia tu. Umeelewa? Ogopa sana watu wa namna hii, kwa maana kwamba vile alivyoonekana kwenye face off tofauti na alivyoonekana kwenye ulingo. Umeelewa? Ile sometimes inaweza kwa namna moja ama nyingine wakasema saa pengine imemtia hasira na nini, lakini tazama baada ya kumpiga KO yule Mfilipino akawa anashangilia mpaka akagaragara ulingoni. Kwa maana kwamba ameenda kuchafua rekodi ya Ibrahim Mafia ambaye hajawahi kupigwa. Sio kupigwa tu, hajawahi kupigwa kwa KO, lakini pia amempiga KO, sio bondia wa kawaida pale Mafia, ni kapteni
Yes, captain.
kwenye timu ama popote panapokuwa na kiongozi, kwa maana ana uwezo wa ziada. Kwa hiyo kama kampiga kapteni, ina maana kafanya kazi nzuri.
Anamudu kambi yote, anaona kama anaimudu pia.
Inaweza ikawa, lakini amefanya kazi nzuri, na wale ndio mabondia tunaowataka waje watu challenge. So unamleta bondia anacheza eti raundi ya kwanza kapigwa ngumi mbili tatu kaachia.
Ni kweli wanaposema kwamba mabondia wa Kifilipino huwa wanasumbua sana mabondia wetu wa Tanzania?
Rejea pambano la mwaka 2019 kama sitokosea, nadhani ilikuwa pambano la Hassan Mwakinyo na Anel Tinampei Uhuru pale.
Tinapei, yes. Yule jamaa alikuwa mgumu sana.
Jamaa alikuwa anakuja kama upepo. Yaani katika pambano gumu ambalo Mwakinyo alicheza kwangu mimi lile lipo. Mwakinyo alienda down kuna round unajua. Yule jamaa anapiga ngumi. Ukitajua Ufilipino kwenye ngumi jina la kwanza litakujia Manny Pacquiao. Kwa maana kwamba wenzetu wanajua kuwekeza kwenye huu mchezo mpaka wanakaa kwenye ramani ya mchezo wa ngumi. Sasa tukizungumzia mabondia wa Filipino, sio mabondia ize ize, sio mabondia wepesi, lakini hawa ndo tunawataka kwa ajili ya kuwa challenge mabondia wetu, ili kama kapigwa pale amepata somo kwamba siku nyingine nikikutana na bondia mwenye ubavu amenizidi nguvu, mimi niwe natembea napiga natembea. Na bondia unatakiwa kufunzwa aina zote za kupigana, sio unasimama tu kwamba hapana. Ukiona hapa mimi sitoboi, unabadilisha mfumo. Sasa hilo pambano la Ibrahim Mafia kushindana ubavu na mpinzani kulimkosti, ndio maana akapigwa. Lakini kitu kingine alikuwa anataka kumaliza pambano mapema. Kama umemtazama Ibrahim Mafia, kuna muda alikuwa anaitafuta sana hapa kati. Kuna muda alikuwa anatafuta sana hapa kati. Kila akipiga right hapa kati jamaa anatoka anaondoka, anatoka anaondoka. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua hapa kati ikija ikitua kwenye kidevu tunahesabu mambo mengine. Kwa hiyo wakati anatafuta, kila saa anatafuta, unajua unaporusha ngumi unatakiwa kulinda maeneo. Gadi inatakiwa.